Ayuha alikhwa, Sheikh akasema enyi ndugu, inna ba'dha an-nasi yufassiru qawla Allah ta'ala, hakika baadhi ya watu wanafasiri kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahihi illa umamun amthalukum, hakuna katika mnyama kwenye ardhi wala hakuna ndege anayeruka kwa mbao zake mbili illa umamun amthalukum, isipokuwa ni umma mfano wenu. Ma farratna fil kitabi min shay, hatuja acha, hatujazembea kwenye hicho kitabu kitu chochote. Thumma ila rabbihim yusharun, kisha kwa Mola wao watafufuliwa. Asema baadhi ya watu yufassiru qawlahu ma farratna fil kitabi min shay, anafasiri kauli yake Allah hapa, ma farratna fil kitab, hatujaacha kwenye kitabu min shay, kitu chochote, ala anna alkitaba alquran, juu ya kwamba kitabu ni Qur'an. Baadhi yao wanasema hivi, kitabu hapa ni lawhil mahfuz kwenye hii aya, tofauti na ile aya nyingine, wanazzalna alayka alkitaba tibyana likulli, kitabu hapa ni alquran, lakini hapa ni lawhil mahfuz. Suratul Nahl ni lawhil mahfuz. Wasawabu anna almurada bilkitabi huna al-lawh al-mahfuz, sawabu sahihi kwamba makusudio ya kitabu hapa ni lawh al-mahfuz. Wa amma al-Quran, ama Qur'ani, fa inna Allah ta'ala wasafahu bi ablagh min an-nafi, Qur'ani ameisifu Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya kukanusha. Yani hapa anasema ma faratna fil kitab, hatujaacha hatujazembea kwenye kitu kitabu, yani lawhil mahfuz, hatujazembea, amekanusha. Qur'ani imetaja zaidi ya kukanushwa, kwa maana Qur'ani inathibitisha hiki kipo, hiki kipo, hiki hakipo, hiki kipo, Qur'ani yathibitisha. Wa huwa qawluhu wa nazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay, nayo ni kauli yake hii Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amethibitisha zaidi ya kukanusha kwamba tumeteremsha juu yako kitabu ni ubainifu, tibyana ni ubainifu wa kila kitu. Sheikh Al-Fauzani asema mimma yahtaju an-nasu fil aqida wal ibada al-halal wal haram wal adab, kila kitu wanachokihitajia watu kwenye masala ya aqida, masala ya ibada, masala ya halal, masala ya haram, adab, kila kitu kipo. Lakini sasa kuilazimisha Qur'ani kwamba kila kitu kimetajwa bwana, yani Sheikh anataka kumaanisha hivi, hatujaacha kitu bwana, kwenye Qur'ani ipo, kila kitu kipo. Wataka kulazimisha mpaka vitu vya jiografia, vitu vya sayansi, udaktari upo kwenye Qur'ani. Nataka kuwaambia makafiri kwamba Qur'ani ni kitu cha ajabu bwana. Kwa hiyo analazimisha kuzibadilisha mpaka aya sasa. Mfano ile kauli yake, ya mashara aljin in istata'tum an tanfudhu min aqtari as-samawati wal ard fanfudhu la tanfudhuna illa bi sultan. Aya inazungumzia siku ya kiyama huko kwamba hamuwezi kutoka kwenye umiliki na hesabu ya Allah. Enyi kundi la watu na majini, majini na watu, ya mashara aljin wal ins, enyi kundi la majini na watu, mkiweza kutoroka kwenye utawala wa Allah na hesabu, hamuwezi isipokuwa kwa nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hamuwezi kutoka bidalili as-sabiq wal-lahiq, kwa dalili ya kilichotangulia ambacho kimetangulia kinasema, aya nyuma inasemaje? Kabla fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban sanafrugu lakum ayyuha thaqalan, sio sanafrugu lakum ayyuha thaqalan. Kwa Allah anaelezea masala ya hesabu kwamba tutakuhesabuni. Kwa haya zungumzia masala haya, tutakuhesabuni nyinyi enyi viumbe, enyi vizito viwili. Kwa haya anazungumzia siku ya kiyama. Sababu ya watu wanalazimisha hizi aya kwamba zinazungumzia watu kwenda mpaka kwenye mwezi kule, wakaruka wakaenda kule.
Haya ni mambo wakifanya wafanya wanaweza wao, lakini si kuilazimisha Qur'ani na vitu ambavyo eti nataka kuwaonesha makafiri kwamba Qur'ani ni kitu cha ajabu. Sasa Qur'ani ni kitu cha ajabu sahihi. Qur'ani ni muujiza, hawawezi watu kuleta mfano wake lao wajikusanye majini na watu, lakini Qur'ani silazimishwi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanailazimisha hii aya, Sheikh anamaanisha hivi, wanailazimisha hii aya kwamba kila kitu kipo. Unajua hata utengenezaji wa ndege upo kwenye Qur'ani. Haya mambo yake wafanya wanafanya watu kwa utaalamu, wamepewa elimu na Allah. Usifanyie tawili Qur'ani kwa sababu eti unataka kuonesha kitu fulani kwa watu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo Sheikh anamaanisha hivi, baadhi ya watu wanalazimisha hizi aya ziende hivi. Qala fa hadha ablaghu wa abyanu min qawlihi, hili liko wazi zaidi kuliko kauli ma farratna fil kitabi min shay. Kwa maana hatukuzembea, hatukupuuza, hatukuzembea kwenye kutaja ndani ya Lauhi Mahfuz. Kila kitu tumekiandika. Ndio lazimisha kwamba kila kitu kimetajwa bwana. Lakini aya wanazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay, masala ya ibada, aqida, masala halali na adab, haram, kama alivyosema Al-Fawzan hafidhahullah ta'ala. Kisha akasema wala alla qailan yaqulu, huenda msemaji akasema aina najidu a'dad as-salawat, wapi tutapata idadi ya swala al-khams fi al-Qur'ani, wapi tunapata idadi ya swala kwenye Qur'ani? Wa adada kulli salati fi al-Qur'an, na idadi ya kila sala ndani ya Qur'an wapi tutapata? Wa kaifa yastaqimu annana la najid, vipi itakuwa sawa kwamba sisi hatupati ndani ya Qur'ani ubainifu wa idadi ya rakaa za kila sala? Wallahu yaqulu, na yeye Allah anasema wanazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay. Wal jawab, Sheikh asema jawabu ala dhalika anna Allah ta'ala bayyana lana fi kitabihi annahu min alwajib alaina an nakhudha bima qalahu rasul sallallahu alaihi wasallam. Jawabu ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha juu yetu sisi au kwa ajili yetu kwenye kitabu chake kwamba jambo la wajibu juu yetu ni kuchukua bima qalahu rasul, kila alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa bima dallana alayhi, na kila alichotuashiria. Mayuti rasula faqad ata Allah, atakayemtii mtume amemtii Allah. Wa man tawalla fama arsalnaka alayhi hafidh, atakayekengeuka hatuja kutuma ukahifadhi matendo yako. Wama atakum rasulu fakhudhuhu, na alichokuja nacho mtume kichukueni, alichokuleteeni kichukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na alichokikataza kwenu nyinyi kiacheni. Wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Fama bayyanathu sunnatu, kwa hivyo kile ambacho imekibainisha sunna, fa inna alqur'ana qad dalla alayhi, basi Qur'ani ndio imeashiria. Lianna sunnata ahadu qismai alwahy, kwa sababu sunna ni moja ya vigawanyo viwili vya wahyi, alladhi anzalahu Allahu ala rasulihi wa allamahu iyyah, ambao ameuteremsha kwa mtume wake na akamfunza huo wahi. Qala Allah ta'ala wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata, na ameteremsha Allah juu yako wewe Muhammad kitabu al-Quran wal hikma ay sunnah. Naqala Ibn al-Qayyim al-ijma' ala anna al-hikma sunnah wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, na akakufundisha yale ulikuwa huyajui. Wa kana fadlullahi alayka 'azima, na imekuwa fadhila ya Allah juu yako ni kubwa. Wa ala hadha, kwa mujibu wa haya sasa, fama jaa fi sunna faqad jaa fi kitabillahi azza wa jalla, kilichokuja kwenye sunna ndio kimekuja kwenye Qur'ani, kwa sababu ni wahi pia. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ayuha alikhwa, Sheikh akasema ayuha alikhwa, enyi ndugu, idha taqarrara dhalik, likishajulikana hilo, likijirudia hili, indakum, likijikariri hili, likazoeleka hili kwenu, fahali an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tuwfiya wa qad baqiya shay'un min ad-din al-muqarrib ila Allah ta'ala lam yubayyinuhu. Je, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekufa na huku kushabaki kitu katika dini chenye kuwakurubisha watu kwa Allah hajakibainisha? Je, yawezekana hivyo kwamba amekufa mtume Na kuna vitu vinawakurubisha watu na Allah hajavibainisha abadan. Anasema abadan, milele. Fa nabiyu alayhi salatu wasalam bayana kulla din, amebainisha kila dini, kila kinachokurubisha watu kwa Allah Mtume alayhi salatu wasalam amekibainisha. Imma biqawlihi, imma kwa kauli yake, wa imma bifilihi, kwa kitendo chake, wa imma biiqrarihi, au kwa kukiri, yani kwa kukubali kimefanya akakipitisha, iqrar au kupitisha kwake. Imma ibtidaan au jawaban, ima ameanza yeye au ni jawabu la swali, an swali aliulizwa. Wa ahyanan yab'athu Allahu a'rabiyan min aqsa al-badiya, wakati mwingine Allah humtuma humleta mbedui atoka mbali katika vijiji vya mbali, aqsa al-badiya, vijiji vya mbali kabisa huko, liache ila rasulillah, ili aje kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, yasaluhu an shay'in min umuri din, akaulize kuhusiana na mambo ya dini, la yasalu anhu sahaba, ambayo hawayaulizi hayo masahaba, kwa sababu masahaba wao walikuwa wamekatazwa kuuliza maswali, wakawa wanaogopa kusema maswali, wanatamani aje mbedui aulize wafaidike. Almulazimuna li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wenye kulazimiana na mtume. Walihadha kanu yafrahun ayati arabiyun, na kwa sababu hiyo walikuwa wakifurahi aje mbedui, yasal an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam an baadhi al-masail, amuulize mtume kunako baadhi ya mambo. Wayadulluka ala anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma taraka shay'an mimma yahtajuhu an-nas fi ibadatihim wa muamalatihim wa aishihim illa bayyanahu, na miongoni mwa vinavyokujulisha hakika mtume sallallahu alaihi wasallam ma taraka shay'an, hajaacha kitu, mimma yahtajuhu an-nas, katika wanaohitaji watu kwenye ibada zao na miamala yao na maisha yao, illa bayyana, sikuwa amebainisha. Yadulluka ala dhalika qawluhu ta'ala, linakuashiria hili kauli yake Allah, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, leo nimeikamilisha dini yenu. Kwa hiyo kama ingekuwa maulidi na baadhi ya bid'a ni jambo katika dini, basi lingebainishwa. Kama limebainishwa, basi watuletee kwenye Qur'ani au kwenye Sunna. Masahaba walifanya bwana, kina Umar nao waliimba maulidi, kwa sababu hao ndio walikuwa wakimpenda sana Mtume sallam. Ndio maana nikataja maneno ya Sheikh Al-Albani, namuuliza yule bwana, maulidi ni kheri au ni shari? Ni kheri. Hii kheri alijua Mtume hakuijua? Haya, utasemaje? Ukisema hakuijua, mtihani. Ukisema alijua, haya alifundisha, useme ndio au hapana. Ukisema ndio, leta. Hapana, sasa kama hakuijua, kama alijua na kufundisha, wewe mbona unafundisha? Maana wewe unajua kuliko yeye. Sasa wewe unafahamu masuala kuliko yeye. Alafu wapi alijua? Idha taqarrara dhalika, likisha zoeleka pia hili likaeleweka, indaka, kwako, ayuha almuslim, ewe Muislamu. Hiyo leo tuishie hapa, kesho tutaendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ukurasa wa 10. Kwa hiyo khulasa ni kwamba shekhe mpaka hapa anaeleza kwamba Uislamu ni dini iliyokamilika, kwa sababu kila kitu kimefundishwa, kimewekwa wazi, mpaka mambo ya ndani kabisa. Je, vipi haya yanayodaiwa ni ibada na ni mambo makubwa? Watasema mambo makubwa haya. Wakati mwingine wakatuhumiwa watu kwamba hawa hawampendi mtume hawa kwa sababu hawafanyi maulidi, mawahabi hawampendi mtume. Mwingine anasema Ibn Taymiyyah alikuwa ni wahabi. Ibn Taymiyyah huko 700 na Sheikh Muhammad 1000 na huko, sema Ibn Taymiyyah alikuwa wahabi kwa sababu amekataa bid'a zao. Hapo tutakuja kutaja kauli ya Ibn Taymiyyah ile anayonasibishiwa kwamba yeye amejuzisha maulidi. Ibn Taymiyyah anasema maulidi ni bid'a, uzushi.
Kwa hiyo tutakuja kuiashiria kesho kwenye al-iqtidha sirat al-mustaqim mukhalafa ya ashabil jahim, ni kuashiria hii na baadhi ya shubha wanazoshikamana nazo na Sheikh atazijibu hapa. Kwa ala kulli, yatosha watu wakiwaangalia hawa watu wanaofanya maulidi, yatosha kufahamu kwamba maulidi ni uzushi. Klipu moja yaonesha bwana mmoja amekaa nyuma kule ukutani anakula mrungi, maulidi yanaendelea. Tahadaka kuta ahli sunna eti watu wamekaa hawaswali, maulidi yanaendelea, hawaambiwi mkasali, huyu anakula mrungi. Ahli sunna hawako hivyo. Ahli sunna masalafi, kukiwa kuna muhadhara, nadwa, msikiti yao, swala ni watu wote wasimama wasali. Lakini sasa hawa mashehe hawa wa kitarika, wallahi ni mtihani. Misibani jeneza liko hapa, watu wanapokonyana vyakula, mashehe hawasemi mbele ya jeneza. Nenda kwenye misiba ya sunna utakuta hivyo. Ni watu wanatahari kufuata sunna, wanasoma. Mashehe wamenyamaza tu, wanaendelea na mambo yao. Wakati wa swala wahuni wote pembeni huko. Leo umesikia mmoja shekhe wa mkoa anasema, mimi nimechunguza wanaokuja kwenye maulidi wengi hawasomi, ni watu wasioswali, wasiosoma, na ambao hawaji ndio wasomaji. Ndio hivyo. Sasa maulidi sasa si maulidi sasa wahasharna, maulidi si kitu watu wanakuja kula mchele na basi. Ndio tunawaambia huko kwenye maulidi ndio panazalikana huko uzinifu. Sema nyinyi mna shida nyinyi, mbona si hatuwazaji hivyo? Haya, endeleeni. Sababu sisi tunaona watu wana kwenye minasaba hii ya maulidi ndio watu mabinti za watu wanaenda kuziniwa, audhu billah, tongozwa huko, wengine upata mimba huko, kwa sababu maulidi ni shari. Hapa Sheikh atakuja kusema baadaye kwamba bid'a ni mlango wa kufungua hatari nyingi, jasima kubwa. Na kweli maulidi imefungua milango mibaya sana. Leo wanaume wapatikana wengine wanakata mauno, wanaume wanazungusha viuno kama wanawake mbele za wanaume wenzao, wamefunga kanga kabisa kama nani na tambaa. Bado watu hawamuelewi tu maulidi ni uzushi. Mbona mashekhe wasiseme? Wallahu waliyu tawfiq.